Kwambia kwa pengine ameukalu. Hiyo maana ameukalu, yani qalu inna ushayua hapo, yani wao maelezo yote ni Qur'ani. Sasa katika Qur'ani hakuna maelezo yasiyokuwa na masomo. Kufahamu na kutofahamu ni baina mimi na wewe. Kitu kimepoa,
Tumetulia.
haki ya poa, kimetulia tu, ndo kutulia ndo muhimu.
Shehe, kuna hili swali la pili na hili nalo ni muhimu sana.
Naam,
Kuna hii mjadala baina Nabii Nuh alayhi salam salat na huyu mtoto wake huyo Kanaan.
naam,
Hasa hapa Mtume Nuh amesema nini? Wanada Nuhu ibnahu wa kana fi mazilin ya bunayya arkam ma'ana wala takun ma'al kafirin. Kala saawi, yani Mtume Nuh anamwambia mtoto wake njoo upande katika hii jahazi, usiwe pamoja na nani? Na hao makafiri. Ule mtoto akasema mimi nitapanda kwenye huu mlima, maji hayatufanya nini? Hatolifikia. Nabii Nuh akamwambia nini? Qala saawi la asima al-yawm, hao maji leo yatafanya nini? Yatakufikia. Sasa yule mtoto kuna mala wahala bainahuma al-mawju fakana min al-mughrakin. Yani katika ile mjadala baina Nuh na mtoto wake ule tuko ustaz
nakufahamu mimi, nangoja umalize, mnakupata sana.
walipata lakini swali ni kuwa wahala bainahum al-mawju fakana min al-mughrakin, ashangamia kitambo huyu. Sasa huku mbeleni kabisa Nuh anakuja na mambo ya Mungu, inna ibni
Min ahli wa inna wa'daka alhaq.
haqu wa anta.
Naam, wa anta ahkamul hakimin.
Sasa anamlalamikia Mungu nini kuhusu mtoto, na mtoto tayari ashangamia ashakufa.
Haya, mmenifahamu swala lake? Kwanza tutaka yale yale madhehebu ya kiibilisi, maanake haya maswala yamefanana. Ibilisi alibuni kuna madhehebi, mtu haangalii ile amri, huangalia kile kiloamrishwa. Lau Ibilisi, wajua Ibilisi aliangalia mimi ni mimi kumsujudia. Jamani, ni kwa na mimi hapa, haya masala muhimu sana sana. Ibilisi, Mungu amwambiaje? Amsujudie nani? Ibilisi ilikuwa yeye asiangalie mimi namsujudia nani, aangalie mimi alioniamrisha. Saa ingine hutakiwi wewe uangalie baba amekutuma wapi, angalia alokutuma ni nani. Hey, baba untuma mimi kule bwana, haoni wa kumtuma ila mimi. Usiangalie umetumwa wapi, angalia alokutuma ni khalas. Hapa ndipo masala very important. Lao Ibilisi angetukua amri yatoka kwa nani, yale angalia amri ni amri gani. Usiangalie ile oda ni nini, angalia alotoa oda. Sasa huyu kijana yeye hakuangalia hii adhabu yatoka kwa nani, yeye aliona haya masala tu ni maji yamekuja, sahau ila jabali. Lakini haya sio masala ya sahau ila jabali. Aloleta haya maji hakuna cha jabali, hakuna cha mlima, hakuna cha mnazi, hakuna cha mwembe. La asi, unaona Qur'ani kaika la asima al-yawma min amri, hakusema kutokamana na maji, kwa sababu masala si maji, masala ni oda kutoka wapi? Kwa Allah. Sasa yeye angeangalia hii oda, hangeingia kwenye jabali, hangekwenda kulipanda jabali. Tumeona hapa madhehebu ya kiibilisi. Leo mtu angalia kuvaa shuga, bana mimi mambo sala kuvaa shuga. We angalia alokuambia vaa hili shuga ni nani? Usikae ukalifasiri hili shuga huku bwana ni kukoseshana uhuru, na nitaziona nye zangu, na nitaona shingo yangu, na nitaona matiti yangu, na nitaona mapaja yangu, na nitaona makalio yangu. We angalia ni nani aloileta hii order, that all. Allah amesema yudinina alayhinna min jalabibihinna, bas. Ina nini? Ina faida gani? Ina hasara gani? Mimi I don't care. Mimi nataka kufuata, follow the instruction. Mimi nataka kufuata maelezo, oda itokao kwa Mungu. Hapa kwanza tumepashika hapa kwamba haya yaliyotokea baina ya Nabii Allah nani? Nuh na mtoto wake, Chanzo kikubwa ni ile atakrisi, ni kule kukalisha madhehebi ya kiibilisi katika kichwa chake. Wewe ambiwa hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wewe ambiwa hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukazia mimi tapanda mnazi. Hapana mnazi. Sasa wewe uko yule mnazi, Mungu ameita utetemeko wa ardhi, mnazi enda huku enda huku, kana afadhali ingekuwa tini. Manake sasa ni kuanguka kuanzia yule mnazi mpaka tini. Hata ekta hayafanya hayo. Sijui umenifahamu? Unajua saa nyingine mtu hukimbia kufiwapo akaenda mahala huliwa nyama haswa. Lakini huyu bwana swala lake ni moja tu. Kwa nini huyu alikwenda akalalamika, si nilo? Lakini mimi hapa nataka nielezee masala kadhaa wa kadhaa katika haya masala. Kwanza, Mwenyezi Mungu atufundisha hapa, hawa hawakukosana mwanzo siku hiyo. Nabii Nuhu na mwanawe, siku ndo siku hiyo ndo kulianza ukorofi. Ukorofi uko umechoka. Ukorofi uko kitambo, sawa? Lakini Mungu ataka kutupa somo sisi, hata mwanao ikiwa hakusikilizi, bakia kumuita mwanangu. Ya bunayya arkab maana. We korofi, we punda. Ya bunayya. Na hakuna kilma katika lugha ya Kiarabu cha kumuita mtoto kwa lugha ya dala. Sijui kizungu anahitaji. Dala ni kusheuza. Wazungu ushauzana? Ushauzana yani kumshauza. Tena tusaidieni, ha? Pampa. Ha? Pampa. There is a pampa in pampering. Yani kumshauza. Mwanangu we. Umenifahamu ha? Kwa lugha ya kumbembeleza, ya bunayya arkab maana wala takun. Huyu mtoto hamsikilizi, lakini amemwita kwa lugha tamu, kwa lugha laini, sio we buzi, we jibwa, we nguruwe, maina yote maovu mwita wewe. Mungu atufundisha hata mwanao, na ndio kaona hata yeye mwenye Mwenyezi Mungu aliposema qul ya ibadi alladhina asrafu ala, unajua maana asrafu? Asrafu maana yake hakuna ovu ila ameweza kulifanya nini? Kulifanya. Na bado Mwenyezi Mungu amuita qul ya ibadi, waja wangu. Hakusema nyi makorofi, nyi majanki, nyi wahuni, nyi maadui, nyi majambazi. Qul ya ibadi alladhina asrafu. Nyinyi mliokuwa hakuna machafu ila mmeyafanya, lakini bado nyinyi ni waja wangu. La taqnatu min rahmatillah. Tumeona faida ya kwanza ni nini? Hata wenyewe wasema angawa mbaya lakini ni wako, usikate ule uhusiano kwa ni wako. La kwanza. La pili ni kuwa huyu Nuh, Mwenyezi Mungu ametaka kutuonesha kwamba jamani, ni damu si maji. Lakini hii damu unaoita wewe damu si maji si muhimu ikiwa hii damu haikufuati katika itikadi. Tupo? Sijui mmenifahamu? Kwamba kwanza elewa, damu si maji, lakini hii damu ambayo kwamba si maji ikiwa haikufuati katika itikadi, yani itikadi yako na itikadi yake ni vitu, na nikimaanisha itikadi kwamba mimi naitakidi Mungu ni mmoja, mimi nikisema itikadi naitakidi itikadi ya Kiislamu na isokuwa itikadi ya isokuwa ya, sizungumzii madhehebu haya, madhehebu yetu si ya Mungu. Na siku zote inna dina inda Allahi, ndo naambia inna salafia inda Allah, inna almadhhaba inda Allahi salafia au sufia, hakuna. Na ndio kaona hata Mungu alipotaka sisi tulinganie alimuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Hakusema ila tariqa, ila sufia, ila sijui salafia, Jadida, baida, ila Allah. Allah akbar min kulli shay. Sasa ninapozungumza ujue damu si maji, lakini hii ambayo damu si maji, kama ni ishara Mwenyezi Mungu atuambia, ikiwa hii damu haikubaliani kiitikadi, hakuna umuhimu wa damu hiyo, DNA hiyo ikatae. Lakini Nabii Nuh angejuaje hili? Lazima mlalamikie Mungu. Nabii Nuh alilalamika kama kulalamika baba kwa mtoto. Basi jana tulizungumza au njuzi kwamba jamanini, mitume wako full version na tabia ya kiubinadamu, hatutofautiani, ila wao hawapiganii ila haki. Na ndipo ukaona, angalia, wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi, wanada, yani Nuhu pale alikuwa ameshughulika na masala ya usafiri. Wewe utapataje kulingania alozama na wewe mwenyewe bado uko kwenye mawimbi? Si mpaka na wewe uone chombo kimefanya nini? Istawa ala aljudi, umeona umetulia, au sio? Kweli wewe utapigia simu watu kuwajulia, oi, vipi mmefika salama? Wewe mwenyewe hufukuzwa. Ni utafanya hilo? Shati wewe ufike mahala kisha utoe simu sasa, ngoja na mimi nimuulie rafiki yangu boss, anaambie nga uko wapi? Mimi alhamdulillah niko nyumbani hapa. Si haba. Wewe ngoja ngoja nitakupigia tena. Wewe huyaokoka utampigia kumwilia mtu. Sasa Nuh sasa alipokuwa ile jahazi imesha tulia, ya Rabbi. Na dalili ni kuwa hayakuwa haya. Mungu kama alikuwa ni baada tu ya ile tukio pale pale tu huyu zama angesema faqala, yani badala fanada Nuhu rabbahu, lakini wanada at-taqib wa tarahi, yani kija kwa wao maana yake ni baada ya muda. Fai ni pale pale. Unezi hizi harufu pia huzitii utakavyo wewe, ukaona hapa basi mimi bwana nataka unene wanada Nuhu, nene fanada Nuhu. Angalia ile kunene wadhanuni dhahaba mughadiban fanada, moja kwa moja hapo hapo tu alipoingia kwenye tumbo la papa, alla ilaha illa anta, hakukaa aliona yeye hapa baba hakuna kutoka hapa, la ilaha illa anta subhan. Na Mungu akasema, aliposema hatukukaa tuangalie tutamtoa vipi, fastajabna lahu, hapo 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 hapo, wanajainahu min alghammi wakadhalika. Na hali ni nini? Anaopatikana na shida akasema neno kama hili, nunjil mu'minin, na sisi tutamuokoa. Hakuna mtu aliopatikana na tatizo akakariri dua kama hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, Mungu asimtoe katika matatizo hata ya kensa. Bora usijaribu, amini. Hakuna. Mwenyezi Mungu asema wakadhalika, hukumu ni nini? Nunjilmu, tunawaokoa wenye kuamini kwamba hii dua hukuokoa na matatizo. Sasa huyu alisema faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, wadi wako ni haki. Kama huyu ni wa kuangamia ataangamia, kama alikuwa wa kuokoka ataokoka. Wa anta ahkamul hakimin, wewe ndio mwenye kuhukumu zaidi. Sasa Mungu sasa aeleza wazi, qala ya Nuh, e Nuh, innahu laysa, jua ni jamaa yako lakini si mtu wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ujamaa si kuzaliana ki DNA tu, innahu amalun ghairu, asofanana na wewe katika amali si mwanao huyo, asofanana na wewe kimatendo si mwanao huyo. Na sisi hata sisi Waswahili kwamba hata sijui bwana, hata saa nyingine mimi ukaa nikaitia mushkili bwana, mwanangu huyu mwanangu gani? Wewe angalia hakuna mchezaji mpira yote akija akimwona mtoto wake uteza boli ila uona raha, damu si maji. Hakuna mtu anayeona raha katika kuzaa kama muone mtoto hufanya kile ambacho kwamba yeye alikuwa akikifanya. Hata ule mziavu hupenda naye toto lake lizie.
Ha? Na hakuna, usisikie kitu kinachouma kama kumuona mtoto hakufikia pale alikoko wewe wataka. Na huyu ndo uambiwa ukitaka kumuona mtu alofeli ni ule ambaye kwamba mtoto wake hakufika pale ambako alikuwa atamani, huyu amefeli. Yauma sana sana. Sasa lakini mtu zingine hii aya ikaja akatupumbaza, damu ni yako DNA, lakini huyu si mwanao. Kwa sababu gani? Innahu amalun, utoto haswa, ufamilia haswa ni kwa amali, si kwa kufanana. Hata watu Waswahili kwambia undugu si kufanana, undugu kufaana. Amal, amal, amal. Umefahamu sasa hapa? Nuh alikuwa hayajui haya, aliyajua kwa kupitia nini? Kulalamika. Mitume kulalamika, hii haitwi kulalamika, hii ni kuelezea matukio. Inna ibni min ahli, mkueleza matukio. Si, lao angemwambia Mungu wewe ni yeye anayefanya namna hiyo, angekuwa amemlalamikia. Hii ni kuelezea matukio, na kumwelezea matukio si kwa Mungu, si kwa hajui. Unapomwambia ya Rabbi, Rabbi inni masania, alikuwa hajui. Rabbi inni lima anzalta, alikuwa hajui. Mungu apenda kuelezewa. Kitu cha ajabu ni kuwa Mungu apenda umpe details, na yeye ajua kila kitu. Wallahu bima ta'maluna khabir. Wajua maana khabir? Khabir ni yule mtu ambaye kwamba ana details zako, yani ni mukhabara, investigator. Mungu anajua details zako zote, lakini apenda kuambiwa ya Rab, kuna na ubavu pande huu nunuma kidogo kwa hapa, hunitomatoma kidogo, basi nikushuka na tini ya Rab. Apenda kutondolewa. Umeangalia binadamu na kwa nini awe apenda? Kwa sababu Mungu ataka kutuonesha yeye na sisi ni tofauti. Mwanadamu hapendi, mwambie mwende bwana, mimi kito cha nyuma upande hunu usikia kugonga gonga, upande bwana wewe niambie tu kito cha kuma msala kunitondolea upande hunu upande hunu upande hunu upande hunu mpaka lini utakaye kunitondolea tondolea? Mungu aona raha. Mwambie Rabbi, kidevu upande huu tetema tetema, hapa katikati ufanyio hapa. Mungu apenda. Subhana, ili ujue kwamba Mungu ni Mungu na asokuwa Mungu hawezi kuwa kama. Hata daktari wewe ukenda ukianza daktari, nasikia huku mbavu zimenivuta, basi subiri subiri subiri, maana aona wewe hapa utampotezea. Na ule mmoja alikwenda kwa daktari, daktari akampima kisha akamwandikia dawa, kisha akamwambia usile nini usile nini, kawa sasa huzitaja tu. Ule bwana huziandika, zimefika karibia 20. Ule bwana akamwambia daktari, wewe bwana daktari, kwa ufupi naambia mimi zengea majiwe uchemshe utafune basi. Maana huona hunitaia listi. Sasa wewe ungefanya kwa ufupi, naambia tu kazeke kokoto au naambia tafuta bisi utafune basi kwisha. Kila kitu sile, kila kitu sile. Sasa umeona huyu hakwenda unajua kuna kulalamika na kuna kuelezea wadhi. Ni baba, lazima itakuchoma. Ni baba ambao kwamba ulikuwa watarajia ule mwanao, wamuona hivi hivi, uenda hivi hivi na maji, lakini Mungu akataka. Kama ilikuja baada ya maelezo haya, sasa akamwambia lakini ya Rabbi, hata iwavo, hata kama ni mbaya, lakini ni mwanangu. Hapa tungesema sasa ameingia katika kufanya nini? Lakini hapa khalas, alipoelezewa akasalimu amri. Naam.
Naam, Izudin, kuna swali nimeulizwa na sahibi yangu, asema yeye ana shamba pande za Kanamai.
Naam. Aha.
Sasa Ijumaa iliyopita alipita mahali time ya swala, akiingia katika kuswali Ijumaa akaona watu hawakutimia 40.
Aha.
Na pale kutoka yeye mpaka kufika town, na si msafiri bado, ni Kanamai si msafiri. Na yeye kutoka pale mahali huko shamba mpaka kufika town atakosa Ijumaa. Sasa pale ndani akifanya hesabu asema yeye anavyojua yeye ni watu 40 Ijumaa. Wale watu hawakukamilika 40. Je, itakuwa sala yake ni Ijumaa imepita, na wale wanaoishi pale ambao watu wa kijiji hawafiki 40, hukumu yao ni vipi na swala ya Ijumaa?
Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a. Hii taka darasa nzima. Kwa nini kwanza mtume awe atasoma suratu Jumua usiku wa Ijumaa na suratul Munafiqun ambayo ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Taka darasa nzima, iko siku tutawaelezea inshallah. Ala kulli hal, hii aya niliyosoma mimi, wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infadhu ilayha. Watu Ijumaa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ndio siku ya soko. Si leo kuna soko la Jumatano? Hapa Mombasa soko lini? Alhamisi. Hakuna hiyo wao. Sunday market kama Ulaya, zile Sunday market za Ulaya raha. Nilikuwa sizikosi, kuna bojo. Na katika Sunday market niliyoiona nzuri ya Manchester, beautiful Sunday market. Nikapambana na watu, mimi niliona mipweke, kumbe hawa watu wa huko wetea uzito wote hununua Sunday market. Mimi na wayua hununua hiyo, wakisha wakaya kutuzania sisi, ukamwona mtu vitu vyao rahisi kule amezinunua bure. Ala kulli hal, na tunaambia huyu hatumpi tena viza tutolea siri. Sasa wakati wa Mtume ilikuwa ni Friday market na watu hawai, ila watu Mtume sallallahu alayhi wasallam huko msikitini. Mwenyezi Mungu ameelezea ili tukio uzuri katika Qur'ani, ha? Wa idha ra'au tijaratan. Lakini zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo Mtume alikuwa akiswali kisha ndo akifanya nini? Akihutubu. Hii tarehe hii watu wengi hawaelewi. Mwanzo ilikuwa Mtume akiingia mwanzo piga swala, na afadhali ibadilishwe, maanake hawa watu hawa wa sasa hakuna angeketi hata mwa kusikiza khutba kama Idi. Almuhimu sio umeona hutuba ya Idi, hutuba ya kushuka mwezi, hutuba ya kushuka jua, hutuba ya swala ya mvua, zote huja baada ya ndio hata Ijumaa ilikuwa namna hiyo. Zote zilikuwa system ni moja, ilibadilishwa Ijumaa peke yake akaonekana na kuna takuja watu wengine makorofi zaidi hao. Yo huyo akalalamika hapa, hamalizi hutuba ndefu usie. Sasa wallahi binadamu hawa wengine wakwambia ustadhi khutba tamu umeikatisha ndiani, wengine wakwambia ndefu umetuweka sana, wewe umekuwa huisi uandame nani? Mimi nimeamua sasa tanda malele fresh alo mimi atakao wabakia sotaka ende zake. Sasa Mtume ameshaswali sallallahu alaihi wa sallam, uko yule mimbari ufanya nini? Huku tini huku nde watu piga mawe, mapapayo mapapayo, ndizi ndizi, si wajua wale wenyewe. Ukienda Maka wewe ukitoka msikitini pale utasikia kamsa rial, kamsa rial, panch rial, kamsa rial, panch rial, usi wako wale das rial, ashara rial, das rial, ashara, si wako wale wenye kuuza uza. Sasa huwa namna hiyo. Sasa jamaa wakisikia kila mmoja atakale papayu zuri zaidi. Ukiketi wewe ukanena utasikiza hotuba Mtume utapata yale mapapayu yamegongana gongana, tende zimegongana gongana, atakapata ile kitu fresh. Jamaa akamwambia Mtume, samahani, wewe endelea huko. Sisi wakala kona. Haya ni maelezo yako ndani ya Qur'ani, wewe siku zote uyasoma lakini ulikuwa huyafahamu labda. Wa idha ra'au tijaratan, wameona sasa wenye wajua wale wenye soko wakiingia wana sistimu zao, kama ni yale magari ya pa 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 pa, kama ni wanyama huwa wamefungwa zikengele king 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 hao. Wa idha ra'au tijaratan au lahwan ni mfallu ilaiha, ukimbia. Wakikimbia watarakuka kaima, wakakuata wewe utoa khutba. Ha. Mimi sishangae ukiona watu umeenda kutoa mawaidha wale ushopoka. Watu walishopoka kwa kumwata Mtume, utaka wewe? Wewe utaka kusikizwa na watu wote? Mungu akawaambia watarakuka kaima.
Sasa hawa walobaki na Mtume walikuwa ni wangapi? Manake khutba na swala ni lazima idadi iliyoko kwenye khutba ndio iliyoko kwenye swala. Hapa ndipo wanazuoni wametofautiana. Kuna walosema ni walikuwa 40, kuna walosema walibakia watatu, kuna walosema walibakia 12. Alosema ni 40 asema swala ya Ijumaa haisihi ila watu wawe wangapi? 40. Alosema alikuwa 12 kina Imam Malik asema swala ya Ijumaa isipungue watu 10. Alosema watu watatu asema swala ya Ijumaa yaweza kuswaliwa ikiwa ni watu wa. Kwa hiyo usibatilisha swala za watu kwa haraka, ila ukitaka, my opinion, Mtume swalla sallam asema da ma yaribuka, wewe swali Ijumaa ukiwa na wasiwasi yake, baada yake swali na basi. Hii swala gani nini? Si yako wala si ya babako, ni ya nani? Mwate mwenyewe abatilishie. Takiani we mtu haiswi bwana Ijumaa namna hiyo. Taratibu alikwambia haiswi na taratibu taratibu. Akhi, kuna watu chap chap. Kwani mimi nimeswali unisahihishe wewe, mmekuletea wewe? Kwani mtani wa skuli unu? Si mmemswalia nani? Ni atie mimi na yeye, takiani wewe. Mwali ingia msikitini akaswali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, akasujudu mara mbili, salamu alaykum. Mimi na hiyo iko witri, lakini witri huwa ni wakati gani? Mtana huyu akamwambia wewe bosi, swala gani ni? Hakuna swala hii, Mungu hana haja na swala hii. Akamwambia Mungu kama wewe hatoitaka, mimi nitoke nitokako nije kumswalia hata kama nusu, kisha sikubali, atakuwa si Mungu wewe, atakuwa kama wewe hana akili. Unaona? Sasa fanya mtu akatukana bure. Zungumza na mtu kwa uzuri. Salamu alaykum. Hii swala uloswali ila nipana mimi faida yaitwaje ini? Hii yaitwa yangu yangu. Basi mwate mwenyewe. Nafikiri umenifahamu hapa. Umenifahamu ha? Kwa hiyo sisi tuwaambia watu kila mkiwa zaidi ya 40 ni bora, lakini ikiwa hakuna swalini Ijumaa. Alhamdulillah kwa waswali. Naam.
Ustadhi, nitakujua leo farq baina as-siyam was-sawm. Kutiba alaykum as-siyam na ile kule mwingine.
Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin lilhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra aya yasemaje? Kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na inni nadhartu lirrahmani sawma. Saumu ni kujizuilia na jambo maalumu. Siyam ni kufunga kwa yale mambo yatakiwao ndani ya kufunga. Waweza kuwa wewe una saumu lakini huko kwenye siyamu. Sijui mmenifahamu hapa? Mimi ikiwa mmesema mi leo siangalii TV, naweza kusema mimi leo nina saumu lakini siko kwenye siyamu. Mimi leo sizungumzi. Mimi inni ana al-yawm indi saum laysa siyaman. Lakini hii ni tofauti basit sana katika lugha. Wengine wasema kullu siyam sauman wa laysa kullu saumin siyaman, kwa sababu zote masdari yake ni moja. Sama yasumu sauman na sama yasumu siyaman, masdari zake yote ni moja. Lakini tu wao wakatukua kwamba huyu alipoeleza inni nadhartu lirrahmani sawma, maana kwamba alikuwa hali saumu yenyewe ni nini? Falan ukallima al-yawma, mimi saumu yangu ya leo sitozungumza, sitaki story, sitaki maneno. Si kuna mtu mwingine kwamba leo mimi sitaki, ndo hataki story leo. Bosi, tafadhali tafadhali usiniharibie siku yangu. Mimi haribu yangu si yako. Manake kuna watu kwambia hii siku ni mimi na mimi mwenyewe nilikuwa siko kwenye siku zangu, siko kwenye mudi, si ile hata kuniharibia siku yangu. Sasa wakwambia bwana mimi sitaki story, sitaki, tafadhali hebu usiniharibie siku yangu. Na mimi siku leo, siku yangu leo mmeanza kwa vizuri. Sasa yeye amefunga hataki. Lakini ukisema ana liome la, ukinena bwana twatakiwa sisi tuwe sote hali ya kuwa saimina, kwa maana siyaman sio sauman.
Kuna swaimun kwa maana sauman na swaimun kwa maana siyaman. Siyaman kwamba wewe utatiania kabla alfajiri kwa wewe wafunga, utajizuilia na kila lililokatazwa katika saumu, utafanya na kila lililotakiwa katika saumu. Ndio tofauti yake. Ukinena swama yasumu siyaman ni yale matendo ya haya tuyafanya ndani ya Ramadhani kwa namna itakiwavyo ndani ya Ramadhani. Ukinena swama yasumu sauman, kuna jambo wewe si lazima mazungumzo lolote, umeamua jambo hilo hutaki kufanya nini? Kulifanya. Unaweza kunena saum, ana saimun, mimi nimefunga na kutizama TV, mimi nimefunga na kufanya kitu kadhaa, mimi nimefunga. Umenifahamu ha? Umenifahamu? Na ndio kaona Mtume aliposema man swama Ramadhana, muona man swama Ramadhana imanan wa ihtisaban, sitaki hii anena nena hii ile hadithi, kuna hadithi ya kuzungumzia siyamu. Kuna hadithi mbona sasa hiyo amenipotea, nilikuwa nataka nianze nena hii anena fala yarfutha wala yafsuka Laisa siyamu anil akli washurb innama siyamu anil laghwi warafath. Ona siyam, siyam kwa maana siyam, kutiba alaykum siyam. Umefahamu? Siyam sio saum. Laisa, Mtume asema siyam si kuwata kula na kunwa, ni kuwata kila machafu, kila mabaya, ndo siyam. Ndio nilikuwa napatafuta hapo. Jazakallah khair. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swala langu ni kuhusu mtu aliyewekwa na serikali, kazi yake ni kunyonga watu tu. Sasa wale wanaohukumiwa kunyongwa, kuna wanaohukumiwa kisawa na kuna wanaodhulumiwa, na wewe ndio mwenye kuwanyonga. Je, zile roho ambazo wewe unazozitoa zenda kukudai yaani mbele ya Mwenyezi Mungu? Umenipata?
Umekupata?
Swali la pili, nimesikia mtu avunja mlango kwangu, ameingia, nikajifita, nikiingia nikipeleka macho namuona ana pistol, na hakikisha huyu hii pistol amekuja lazima atanimaliza mtoro, na mimi nina yangu, nikamweka,
Atatoa roho. Kumbe yake ntoi.
akafa. Sasa yeye ushaelewa, yeye kama mwenye kufa, baina si wawili hukumu.
Naam. Hutokea hilo. Suala la kwanza litakuwa na tashaubi, litakuwa na kono nyingi. Mimi nimewekwa kazi yangu njaji. Kuna hukumu hutoa za kisharia, kuna hukumu hutoa si za kisharia. Mtu amejepa amekubali, mmemfunga, aje pao fungwa ukatwa mkono,
Chukua
aje pao fungwa ukatwa mkono.
hata moja hata matano.
Umenifahamu? Mtu ona kikanuni hizi, mwanamke amekwenda kudai huyu amenitia mimba, huyu akashtakiwa akaenda akafungwa. Kwani huyu alomtia mimba alimbaka au? Manake mtu ametoka na kijana hapa mpaka Bamburi Beach, wamekwenda zao moja katika mahoteli kule, wakaingia na chumbani. Sasa walikuwa watarajia wafanye nini? Ruqya. Umekitukua kijana muini huku tena ukipeka na saluni, umefika nacho mpaka Bamburi Beach, ulikuwa ukifanya ruqya? Umekiandikiza mimba, wewe una makosa? Kwani ile mimba ulimwekea mkono ukamsomea? Si alikubalia mwenyewe? Jamani, tunena kweli, si alikubali? Sasa mimi makosa yangu la kwenda kufungwa nini? Mimi hunena Lao ingekuwa mwanamke akitiwa mimba nje ya ndoa hufungwa yeye, hawafungwi wanaume. Hakuna mwanamke angepata mimba ya haramu. Ni kweli si kweli? Lakini kwamba tutakaye kufungwa sisi, mimi nina makosa gani? Mimi sikumsambazia, si message ile kwamba nipe namba hiyo. Kwa hiyo hunishawishi, mkiona watu mimi hufanya namna hii ni hushawishi. Si message ile jamani. Sasa jaji amehukumu, jaji ana jukumu kwa Mungu. Ni hayo, jaji amehukumu yule tusende kwa alonyonga. Kwanza yule alonyongwa si amehukumiwa? Si tu alonyonga, ule alohukumu kwamba huyu anyongwe naye ana jukumu. Ule polisi aloshika na huyu hakuua naye ana jukumu. Kwani mapolisi wengi watakwenda kuhukumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Poleni, kuna wengine hudhuria darasa hapa, lakini ni ukweli, lazima tuambiane. Umenishika mimi sina leseni, siyamgonga mtu, siyaharibu mali ya mtu, umenipeka nikafungwa. Kwani mtu akiwa na leseni haisi kupeka gari? Mtu amenunua leseni, mimi sina leseni lakini najua kupeka gari. Mwenye makosa ni wapi katika hawa wawili? Huyu ana leseni hayui kupeka gari, mimi sina leseni najua kupeka gari. Kwani gari huipekao leseni mimi? Yaani kuna madereva wengine sisi mahodari hata kushinda matraffic. Lakini basi tu mambo hizi kanuni za kitawuti ndio uovu wake ni hayo. Angalia kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umenifahamu? Sasa kuna mapolisi watakwenda watahukumiwa vibaya, na hakuna katika dini kwamba ndio sharia yasema hivyo, ndio kanuni yasema hivyo, ndio institution mwanahitaje hii katiba institution, ha? Constitution. Constitution yasema namna hiyo. Constitution ni hii Quran. Waman lam yahkum bima anzala Allah. Mungu asema hukumu yoyote ikiwa sio Mungu aliyoiweka, faulaika humul fasiqun, faulaika humul dhalimun, faulaika humul kafirun. Sifa tatu amepewa. Waman ahsanu min Allahi hukman, hakuna hukumu nzuri kama Mungu. Sasa usifike mwisho aloua. Ile process tuliandika walipitia wingi. Angalia Mtume swalla sallam asema laana Allahu, Mungu hamlani mwenye kulibeba shizi, mwenye kuliuza, mwenye kulitengeneza, mpaka mwenye kuandikisha pia ule. Wewe usiruke mpaka mwisho. Process ya mwanzo ule alipelekwa rumande, ule aloandika OB umo, ule alopeleka kotini umo, ule umo, ule jaji alotoa hukumu umo, ule wakili wa serikali naye aloshirikiza kati ya shehena umo, wote hao. Lakini sisi bwana, ndio katiba inavyosema. Katiba ya babangu ya babako, katiba ni ya Mungu. Hukumu yoyote inayohukumiwa hapa duniani, kila mmoja atatukua jukumu lake. Kwa hiyo roho imeuawa kwa dhulma, na ni kazi yoyote ya kiserikali. Manake jamanini, alhamdulillah, uko mtu hapa ameandikwa kazi ya kiserikali by force? Hakuna. Kenya hatuna. Kule Somalia ilikuwa lazima uende jeshi, Yemen lazima uende jeshi by force. Hapa ukiwa mwanajeshi uli apply mwenyewe, ukiwa polisi uli apply mwenyewe, ukiwa mtu wa wapi angulaye kule shimo la tewa uli apply mwenyewe, shimo la dagaa uli apply mwenyewe, ni wewe mwenyewe, kila kitu umeapply wewe mwenyewe. Lakini tufanyaje bwana? Hakuna kufanyaje? Si umejipeleka? Subiri basi. Ukiapply benki ni wewe mwenyewe. Lipisha watu riba, utajua we. Hakuna kiegezo cha kuwa silikuwa sina otherwise. Resign. Umeona wewe kila roho itoao ziue za dhulma, resign. CID, Sijui nani FBI, mwingine sijui nani CIA, NYS, wote kila mmoja ameapply mwenyewe, raisi, waziri, kila mmoja amepeleka maombi, kadhi, chief kadhi, sijui kila mmoja amepeleka maombi. Anayekosea hana excuse kwamba nilikuwa sikupanga, nilikuwa sitaki, nilikuwa hukushikwa, hakuna lokokotwa, twende utaingia ofisini. Imamu Abi Hanifa alipelekewa salamu na Marwan bin Abdul Malik kama sikukosea, kwamba lazima awe kadhi. Akamwambia, ya Imam, mimi siwezi kuwa kadhi. Ikiwa mimi ninayo ni kweli siwezi kuwa kadhi, basi mimi siwezi kuwa, yani mimi nawaambia mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa ni mkweli mimi kwa hili nisemalo kwamba mimi sifai kuwa kadhi, basi mimi sifai kuwa. Na ikiwa ni mrongo, mimi nimesema tu kuwa mimi sifai kuwa kadhi, lakini mimi ni mrongo, basi mrongo hafai kuwa. Angalia watu wanavyokimbia. Sasa mawili, kubalini kwa aliyosema kweli hafai kuwa kadhi, hafai kuwa kadhi. Kubalini haiwezekani, huu ni mrongo, mrongo hafai kuwa. Leo sisi tulipeleka sisi application hiyo mbio, tukapelekwa haya, wakatupeleka Pute, tukaenda mpaka Nairobi, tukafanywa interview, hatukufanywa interview. Kama yule mimi nasema yule Muhammad Warsame alikuwa kwenye mahakama ya ile ya juu ile yaitwaje, Supreme Court, atakwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa yeye ndo atufanyia sisi ati interview ya ukadhi, ajua yeye dini. Mimi namchallenge, ajua yeye dini, atakwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Ule kile kimbele mbele cha kujitia kwamba huyu atakufanywa kadhi, chief kadhi kwa hapa, mwate chief kadhi amuulize. Chief kadhi amewekwa kazi yake nini? Chief kadhi akutuambia hata salamu alaykum, kuingia tu, iko wapi wewe certificate yako ya form 4? Ya akhi, mimi nitakwenda kusomesha skuli. Atakwenda kuulizwa. Atakwenda kuulizwa. Tulikuwa watoto wanne wa Kimombasa. Mimi nimekosa certificate ya standard 8 ya form 4. Mwendani wangu ana certificate ya kutoka Madina. Amemaliza Jamiatul Madinatul Munawwara, hana certificate ya 8. Angalia alipokuwa akitafutia sababu. Angalia alipokuwa akitafutia sababu. Mwingine kuna kijana anaitwa Mansab alimaliza Sudani. Amekosa sijui karatasi sijui ya nini. Na mwingine Abdullah Sagafu amemaliza Jamiatul Ahkafi. Ni kijana, sijaona kijana hodari wa mirathi kama huyo. Sijaona. Na mimi naweza kusema wamlete kadhi yoyote tumchallengeshe na huyo kijana katika mirathi alivyokuwa hodari. Nini? Hata amekosa sijui na yeye karatasi hizi za skuli. Sote wanne kutoka pwani. Sote wanne. Mimi nawaeleza atakwenda kulichukua jukumu. Lakini na chief kadhi naye atalichukua jukumu, alikuwa amwambie chief kadhi, bosi, hii ni department yangu. Haihusiani na mambo ya Supreme Court. Supreme Court ni masala sasa ataka kutuuliza by law, kisharia nini? Lakini kio masala ya kidini, wewe si kazi yako Warsame. Atakwenda kujibu. Atakwenda kujibu kwa sababu ni dhulma tupu alifanya. Wala siogopi kulisema hili, ni dhulma alifanya. Ingawa mimi sisikitiki kuikosa hii kazi, lakini nasikitika kwa kuliandikwa watu hawastahiki. Kuliandikwa, wallahi kuliandikwa watu hawastahiki. Nini? Wako mmeshajua nyinyi. Lakini mimi pia upande mwingine alikuwa simlaumu yeye, na mlaumu kukuwa alikuwa hatuna chief kadhi awezao kutoa sauti. Twahitaji chief kadhi aweze kutoa sauti katika haswa ikisimama masala kama haya. Haya masala yahusiana na kadhi, yaatieni makadhi waendelee. Wallahi kulikuwa kuna kadhi mmoja, kuna jaji mmoja mwanamke wa Supreme, mwanamke akasema, boss muache lakini auliziwe pengine kisha ataweza kuleta hizo karatasi. No, haiwezekani kufanya interview ukiwa hana hiyo. Sisi hata kuulizwa, na nifikiria watu walio apply tulikuwa zaidi ya 1000 na kukenda mtujo mpaka ukabakia watu 100, kukenda mtujo mpaka tukabakia watu 70. Sasa Zile, na sisi tumepeleka full document. Walikuwa wapi wakati wa kuziangalia zile document? Kwa nini wasitutoe kwamba sisi hatufai? Lakini sasa hatuna ndia ya kuwatoa, tawatoa kwamba si kabila yangu. That all. Unaona? Ni jukumu ili si jukumu? Mwenyezi Mungu asema idha qila lakum tafassahu fil majalisi, mkiwa mnaweza nafasi ya kutoa nafasi ya kumpa mwenzako nafasi, si nafasi ya kukaa tu. Unaweza nafasi ya kumpa mwenzako atumikie dini, mpe nafasi. Unaweza kumpa mtu nafasi ya kufanya kazi, mpe, utaondosha ubachela. Ukifanya hilo, yafsahillahu lakum. Mimi na hakika ule mzee atakwenda kulipiwa hapa hapa duniani. Ile dhulma aliyotufanyia sisi hatoki, naye ataoneshwa hapa hapa duniani. Ingawa mimi nimemsamehe, lakini dhulma ni kitu kibaya. Dhulma ni kitu kibaya. Usidhulumu, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila. Alikuwa na uwezo kumkatalia akafanya. Kama alikuwa na uwezo ya kutuingiza, angezuilia mabaya mangapi leo? Mimi nasikitika kuziona kuna kesi nenda rudi nenda rudi, zawezekana on the spot. So khalas, sharia iko wazi. Mtu amekuja na yalla, yawezekana, baki huwezekani. Safari takriban miaka imepita karibia zaidi ya miaka 15 sasa. Walikuja mara pili, akamwambia tosha, mwanaharamu uzaliwa wa pili, umetaka mwenyewe na mimi sitaki. Homework ya mzaa. Sasa umeona wanaotukua majukumu ni wingi.